Yes, bana, we gotta give a shout out kwa Ditto kwa kutupa sisi shout out na kusema kwamba ENEWZ ni miongoni mwa vipindi ambavyo anavifuatilia sana na huwa hapendi kupitwa na kipindi hichi, na pale ambapo anapitwa basi huenda moja kwa moja kwenye YouTube kiangalia. Of course Ditto ni miongoni mwa wasanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava na anasema kwamba anachokipenda sana kwenye ENEWZ of course ni kwamba tunawaruhusu na tunawapa nafasi wasanii kufikisha habari zao kwa mashabiki zao Afrika Mashariki nzima. At the same time anaenjoy sana pale ambapo anamuona msanii mwenzake anatolewa povu kwenye ENEWZ, kitu ambacho yeye anaona kama ni burudani sana kwake. Tuko naye kwenye ENEWZ leo, Ditto.
Hamnitoi povu eh? Wazee wa mipovu. Ah, povu nani analitaka? Kipigwa povu kwa dada deki, unahangaika wiki nzima, sura yako ifiche wapi? Ukipigwa povu wala kusema kwa deki, hii wiki mbona shughuli, sura niweke wapi mie? Kumbe povu limetimka.
Na siku hizi wasanii mmekuwa mnaogopa sana interview. Kwa nini?
Ah, mimi siogopi interview. Kwa sababu interview ni sehemu ya wewe kuonyesha kile ambacho uko nacho. Unajua wimbo unaweza usionyeshe ama usiseme kile ambavyo wewe unavyo unatarajia kuvifanya au umevifanya, kwa sababu wimbo utaimba tu kile kitu, labda ni idea tu ambayo umeiweka. Sasa interview inakupa nafasi ya kujiachia nini, ushanifahamu? Unaweka vitu hadharani, watu wanajua kama kuna project mpya, kuna project mpya umeifanyaje, inahusiana na nini. Kwa mimi naogopaje interview? Interview naipenda.
Kuna wengine wanakimbia interview za ENEWZ. Wewe unadhani kwa nini?
Nasema nyinyi mnatoa povu. Nishawaangalia hapa kama miezi miwili mitatu hivi, naona mapovu tu. Na inaweza kuwa hivyo.
Tunachokifanya ni kibaya kwa maoni yako. Wewe unaonaje?
Ah, ni kizuri, unajua watu wanatakiwa kuenjoy mziki na wajue watu vizuri. Mimi nadhani mnafanya kazi yenu vizuri. Mna entertain watu vizuri na ndio inatakiwa. Sasa ukiweka kipindi kikawa serious tu, Tanzania wenyewe nao wanajua. Kufanya serious sana usicheki. Nadhani mnafanya kazi nzuri sana. Kiukweli, mnafanya kazi nzuri sana. Endeleeni tu fresh.
Sawa, tunakupa nafasi Ditto. Bwana we. Wale wasanii pengine wanaokimbia interview za ENEWZ kwa kuzihofia pengine, ungependa kuwaambia nini?
Mbona unataka kuanza kunilengesha nao?
Bwana we.
Mimi nadhani interview ni kitu kizuri, japokuwa sijui nani kakimbia. Sijui. Nyinyi ndio mnajua, mnapiga simu. Mimi nadhani ni kitu kizuri. Na interview zote mimi napenda kucheki. Wakati mwingine hata nisipokuwa kwenye TV home huwa mnaweka online. Kwa hiyo unaweza nikaona link fulani hivi, nikapiga kwa mbwembwe fulani za kumvuta mtu aingie. Mimi na click. Na check ile interview, basi na mimi kama siku hiyo nilikuwa kidogo niko tight kichwani kidogo, mambo yanakuwa safi. Yani unajua una enjoy, utacheka, utafanya nini. Fresh. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kizuri, mnatupa nafasi nzuri ya kuweka vitu na mnakuja kwa ubunifu fulani mzuri sana.
Tupie neno lako tulipeke kwenye TV. Bwana, tunaona mzigo mmoja mzuri, mweupe, mkali.
Bado nabembea, sipo juu sipo chini, nipo hewani nabembea. Ni nyimbo yangu mpya hiyo.
Watu wanabembea sio?
Ah, kabisa, unakuwa hujielewi, uko juu uko chini, ufikii maamuzi, unase kwa mtoto.
Bwana, tuambie nini siri ya mafanikio hii? Tunaona raundi nyingine, kuna raundi zimepita hapa, lakini wakunga wamesema wanaona jinsi gani vile ambavyo raia wanabembea. Kwenye uandishi wako, nani ana play part hiyo, na mziki wako pamoja na video, gharama, kazi nzuri, kuna management hapo, na kazi zako wewe unazifanya fanya vipi?
Ah, mimi kiukweli, asilimia kubwa mambo mengi nayafanya mimi mwenyewe, asilimia kubwa, lakini mimi mwenyewe kwa maana ya pesa nini, lakini kuna watu wananisaidia kwenye ushauri, Ditto hapa tufanye hivi, niko nao kama team, ushanifahamu eh? Ditto hapa tufanye hivi, Ditto tufanye hiki, video ije hivi, tuitoe hivi, umeshanifahamu eh?